بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya sira tuendelea pale tulipoachia katika kikao kilichopita. Tulikuwa tuendelea kuzungumzia Ghazwatu al-Ahzab au Ghazwatu al-Khandaq, na jana tulimalizia kueleza khiyana waliyoifanya Mayahudi dhidi ya mkataba walioandikishana na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika wakati ambao walikuwa wahitajika zaidi kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na mikataba walioandikishiana. Tukataja hali ya taharuki ambayo iliwapata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mayahudi walikuwa nyuma yao Banu Quraidha na washavunja ahadi, na mbele yao Makuraish, na nyuma kuna wanawake na watoto bila walinzi. Kwa kweli ilikuwa ni hala muhrija jiddan, kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akieleza na kutupa taswira ya hali ilivyokuwa katika vita vya Khandaq, sema: wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajir wa tadhunnuna billahi adh-dhununa hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Kweli Allah aliwaonja waumini na akawatikisa kisawasawa. Hakuna anayeweza kubaki katika hali nzito kama hii isipokuwa yule ambaye imani yake iko thabiti, nao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu wanafiki walijidhihirisha waziwazi wengi wao katika hivi vita, ikawa wafanye istihza na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyokuwa siku zote mpaka leo tunapoishi. Mtu asiseme hakuna wanafiki leo, walikuwepo katika enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Itakuja leo Waislamu wako madhaifu, kusiwe na wanafiki, bali leo watakuwa wapo wengi zaidi na wako wazi zaidi kuliko wakati ule, wengi sana. Na wao hufurahikia wakati waumini wanapopatwa na mitihani. Kila wanapopatwa na mtihani ndio wao hufurahikia, ndio jambo linalowapumbaza kabisa. Katika hali kama hii, masahaba wakiwa na hofu kubwa sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam kimya, hajasema kitu bana. Na ndio nikataja jana, ikiwa wataka kujua komanda wa jeshi wa kisawasawa, nenda kamsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hali Mtume sallallahu alaihi wasallam haikumpelekea kuwa na hofu na kutojielewa, la. Na wewe tazama vita vyote ambavyo kulivyotokea taharuki, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuliza jeshi lake. Akakaa kimya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fataqanna'a bithawbihi hina atahu ghadru Quraidha. Mtume sallam akajifunika na nguo yake alipofikiwa na habari za khiyana waliyoifanya Banu Quraidha. Kimya, kusema kitu. Fattaja'a, akajinyosha. Tizama katika hali nzito kama hiyo, usirukeruke. Ametulia Mtume sallam kimya, akajinyosha chini, kwa sababu yataka akili itulie, ufikirie ufanye nini sasa, hali ishakuwa hivi. Ukipiga kelele hazikusaidii kitu hapa, hakuna kitu cha kusaidia. Tulia, fikiria, zungumza kile unachokifikiria pole pole tu. Akajinyosha Mtume sallam. Wa makatha tawilan, akakaa muda mrefu kimya, masahaba wasubiri jawabu la Mtume sallam. Hatta ishtadda ala an-nas al-bala, ile balaa ikawa imezidi kwa masahaba. Thumma nahadha, kisha ghafla Mtume sallam akasimama juu, masahaba wakimtizama. Faqala sallallahu alayhi wasallam mubashiran, Allahu akbar, abshiru ya ma'shar almuslimina bifathi llahi wa nasrihi, na wabashirieni, chukueni bishara enyi Waislamu kwa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na fath aliyowapa katika hivi vita. Habari kama hizi zikiwafikia masahaba katika wakati kama huu, kidogo angalau zaanza kuhuisha ule moyo kurudi sawasawa katika vile vita. Thumma akhadha yukhattitu limujahabati adh-dharf arrahin, kisha akaanza sasa kupanga mipango taratibu tu, namna gani tutakabiliana na ile hali iliyoko sasa. So kelele tukizungumza tu hakuna kitu tutasaidia. Sasa tukaeni chini hapa, sikilizeni mpango ninaotaka tufanye. Wakajuz'in min hadhihi alkhita kana yab'athu alharas ila almadina, sehemu katika ule mpangilio aliyopanga Mtume sallam akawa atumiliza baadhi ya masahaba, kikosi cha masahaba kwenda ndani ya Madina kwa ajili ya wanawake na watoto waliowaacha kule nyuma, wende wakafanye ulinzi kule nyuma. Walakin kana la budda min iqdam hasim yufdi ila takhadhul alahzab, lakini hapa ni lazima kuwe na njia ambayo itapelekea yale makundi yaliyokuja yagongane wao kwa wao, ili ndio tuondoe hapa. Kwa tupange mpango ambao tutawaondoa haya makundi ya makafiri aina mbalimbali yagongane wao kwa wao ili waondoke hapa. Mtume sallama kufikisha lengo hili akaja na fikra an yusaliha Uyayna ibn Hisn wal Harith ibn Auf raisi Ghatafan ala thuluth thimar al-Madina. Akataka kufanya sulhu na Uyayna ibn Hisn pamoja na Al-Harith ibn Auf ambao ndio walikuwa wakubwa wa kabila la Ghatafan ambao wamekuja na jeshi la watu 6,000 katika wale 10,000. Kwa hivyo akiwaondoa hawa 6,000 walikuwa tayari wao washajua nguvu za Makuraish kwa sababu walipambana nao katika vita vya Badr, wakapambana nao katika vita vya Uhud. Kwa hivyo Mtume sallam na masahaba wajua kile walichonacho Makuraish. Hawa mwanzo tuwaondoe kwa thuluthi ya tende zinazopatikana Madina. Yani bimaana kila mazao yakipatwa kila mwaka thuluthi yake wapewe nani? Wapewe Ghatafan ili waondoke hapa kwa mkataba. Na hapa tupata faida kuwa serikali ya Kiislamu yajuzu kulipa kwa makafiri ambao wachelea shari yao ili kuwazuia shari yao. Yajuzu, kwa sababu Mtume salama asingefikiria hii khita ikiwa haijuzu. Hatta yansarifa biqaumihima, ili hawa watu wawili waondoke na watu wao, itakuwa wamepunguza zaidi ya nusu ya lile jeshi lilokuja. ويخلو المسلمون لإلحاق الهزيمة الساحقة العاجلة بقريش، ili waislamu waweze kuwashinda vibaya sana makuraish. Kwa nini? Kwa sababu Washawajua Makuraishi na nguvu zao walizokuwa nazo, hawawezi kusimama na jeshi la Madina. Kile kilichowapata Badr wakijua, na kosa lililofanywa na baadhi ya Waislamu katika vita vya Uhud walijua, bimaana lau kama wasingelifanya lile kosa natija ingelikuwa tofauti. Makuraishi hawezi kusimama na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walikuwa wajua tayari nguvu za jeshi la Makuraishi. Fastashara Sa'dain fi dhalika, Mtume sallam akamuita Saad ibn Ubada na Saad ibn Muadh ili kuwataka ushauri katika jambo hilo. Na hapa pia tutapata faida. Komanda wa jeshi Mtume sallam hakuwa akiamrisha tu jambo fanyeni, hata kama ni la makosa, la, njooni tushauriane, mwasemaje kuhusu hili jambo, hali imekuwa hii, mwasemaje? Faqala, waliposikia ushauri wa Mtume sallam wakamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, in kana Allahu amaraka bihadha fasam'an wa ta'atan, ikiwa ni Allah ndiye amekuamrisha haya maneno, basi sisi tuko tayari kukusikiliza na kukutii, hatuwezi kupinga amri ya Allah na mtume wake. Wa in kana shay'un tasna'uhu lana fala hajata lana fihi, ama ikiwa ni jambo ambalo wataka kutufanyia sisi watu wa Madina ili haya madhara yatuondokee, basi hatuna haja, hakuna haja. Kisha wakamwambia, laqad kunna nahnu wa haula'i alqaum ala shirki billahi wa ibadati alawthan, sisi na wale tulikuwa sote washirikina tukiabudu masanamu sote. Wahum la yatma'una an ya'kulu minha thamaratan illa qira au bay'an, na Ghatafan hawakuota hata siku moja kula tende moja ya Madina kwa nguvu, isipokuwa wakija kwetu wageni ndio tutawapa, kuwa ni wageni wetu, au waje kununua tende, waje watoe pesa wanunue hizi tende. Fahina akramana Allahu bilislam wa hadana lahu wa a'azzana bika nu'tihim amwalana, Sahi Allah ashatukirimu na Uislamu na akatupa izza kuwa wewe uko na sisi, ndio sahi tuwape. Siku zote tukuwapa, leo ndio tuwape bure bure tu hivi, waje wachukue tu Madina. Wallahi la nu'tihim illa as-sayf, ikiwa wataka kupewa wale tutawapa upanga tu, huu upanga wataupata, twende sisi ama wao. Basi hiyo ndio rai yetu ya Rasulullah. Fasawaba ra'yahu, Mtume sallam akafurahi na ile rai. Basi nilikuwa nataka kusikia maneno kama haya, kama vile ilivyotokea katika vita vya Badr. Ashiru ilayya ibadallah, nipeni ushauri, msemaje, tuingie katika vita au la? Mkumbuka vizuri, alizungumza Abu Bakar, kazungumza Umar, wakazungumza Muhajirun. Mtume sallam anyamaza. Kila wakimaliza awapongeza kwa maneno yao mazuri, ashiru ilayya ibadallah. Hata kusikia kwa nani? Kwa Ansar, kwa sababu wako kwao. Na kama vile walivyozungumza katika vita vya Badr, maneno yaliyonyanyua ile hamasa ya Mtume sallama na masahaba kuingia katika vita, kadhalika katika vita vya Khandaq, hali nzito kama hii, lakini angalia namna walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwavunja moyo. Faqala, Mtume sallama akawaambia, innama huwa shay'un asna'uhu lakum lamma ra'aytu al-'araba qad ramatkum an qausin wahida, ni jambo lilikuwa nataka kuwafanyia nyinyi kwa sababu Waarabu wote wamekusanyika dhidi yenu nyinyi kuwapiga mshale na uta mmoja, lakini maadamu mmeamua hivyo basi sawa sawa. Kwa hivyo tumeona hapa jambo la kwanza alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichukua kikosi cha masahaba kwenda kulinda kwa nyuma kule. Pili, akafikiria suala hili la kuwapa Ghatafan sehemu katika tende za Madina ili waondoke. Lakini hii rai masahaba wakaona tofauti, kwa sisi tuwaona tuwape upanga, si tende, piga panga la kichwa hapa mpaka watakwenda kule watakaporudi, hata idadi yao ikiwa ni ngapi, na waje. Masahaba indahum shajaa, walikuwa na ushujaa wa ajabu. Wajua kuna vitu Ukivisoma katika tarehe vya masahaba waweza kusema ni visa vya kubuni, lakini wallahi ni kweli. Hebu niwape mfano. Sahaba aitwa Salama ibn al-Aqwa radhiyallahu anhu, nafikiri mshamsikia kusoma hadithi an Salama ibn al-Aqwa radhiyallahu anhu, wamsikia tu. Huyu sahaba alikuwa akikimbia mbio akishinda farasi. Hamjafahamu bado nafikiri. Binadamu akikimbia aweza kukimbia na mtu yuko juu ya farasi akamzunguka kwa mbele wamwangalie hivi, na yeye yuko juu ya farasi. Nenda katika Bukhari na Muslim, ingelikuwa mahali pengine labda ungesema una shaka nayo hadithi sahih. Salama ashafuata kikosi kizima cha jeshi juu ya farasi peke yake, yuwakimbia na akirusha uta hakosi, akirusha mshale hakosi, yuwakimbia mpaka yuwafikia wale watu wako juu ya farasi wawaua hivi kwa mshale, na yeye yuko kwenye miguu yake. Kwa hiyo kulikuwa na kikosi kimepangika kisawasawa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ana mambo yake. Mwajua kama masahaba mmoja wapo katika vita viliitwa Dhatul Uyun, walipoingia katika vita kila mmoja akashika uta, wakasema leo tung'oe macho ya makafiri. Wakapiga kwa mara moja, wakang'oa zaidi ya majicho 1000 ya wanajeshi wa makafiri. Kila mmoja akipiga hivi yaingia ndani ya jicho, kila mmoja. Walikuwa na shabaha kiasi gani hawa watu? Walikuwa na shabaha kiasi gani? Kwa hivyo ukizungumza mtu akikwambia tutawapa upanga, jua wazungumza nani? Nani wazungumza maneno kama yale? Si watu wazungumza ni maneno tuna hamasa na wala hawana kitu. La la la, wallah. Na haya hayakuja kwa kulala. Si watu walikuwa wanalala wakaamka tu, sio? Walikuwa wamejipanga kisawasawa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamejipanga kisawasawa. Ukiwazungumza mmoja mmoja katika masahaba waweza kushangaa wewe namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomchagulia mtume wake sallallahu alaihi wasallam watu wa karibu yake, kila mmoja Allah amempa upande wake, radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hivyo waliamua na ushauri waliotoa ni huu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna Allah azza wa jalla وله الحمد والمنة صنع أمرا من عنده خذل به العدو وهزم جموعه. Allah subhanahu wa ta'ala akafanya jambo kutoka kwake, alhamdulillah, ikawa ni sababu la wale maadui wote kushindwa. Fakana mimma hayya min dhalika anna rajulan min Ghatafan yuqalu lahu Nu'aym ibn Mas'ud ibn Amir al-Ashja'i radiyallahu anhu. Kuna huyu sahaba aitwa Nu'aym ibn Mas'ud. Jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, alikuja kwa Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah inni qad aslamtu, mimi kweli natoka katika kabila la Ghatafan, lakini mimi nimesilimu. Wa inna qaumi lam ya'lamu biislami, lakini hawa jamaa zangu hawajui kama mimi ni Muislamu, bado hawajui kama mimi Muislamu. Famurni ma shi'ta, niamrishe utakacho nitakufanyia mimi. Ikiwa wataka mmoja nimdunge kisu nitamdunga, wewe niambie tu, mimi hawanijui wao kama mimi Muislamu. Wataka nifanyie mimi nitafanya chochote, lakini ni mtu huyu mmoja peke yake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tizama komanda huyo. Mtume sallam alipomwona akamwambia, innama anta rajulun wahidun, wewe ni mtu mmoja peke yake, huwezi kufanya kitu kikubwa, lakini fanya hivi. Fakhadhil anna mastata'ta, wavunje moyo hawa watu vile unavyoweza. Nenda kati ya fitina kule vile unavyoweza, kwa kadri ya vile utaweza. Fa innal harba khud'atun, vita bwana ni kudanganyana bwana, washtuliwa chini upigwa juu. Sasa utampiga vipi juu kule na yeye wakuona wewe, wajifanya uenda chini kumbe wataka juu. Alharbu khud'atun, vita siku zote ni kudanganya, katika vita ni kudanganya. Kwa hiyo wewe nenda kule kawafanye wale mabwana watete, wavunje kabisa moyo wao wa vita. Wallabibu yakfihi alishara, mtu mwenye akili bwana haina haja umwambie sasa wewe nenda kule kafanye hivi kafanye hivi kafanye vile, ushanituma hivi, kaeni hapo sasa hivi mtasikia habari, mimi naenda. Hawajui atakwenda kufanya nini.
Lakini yeye mwenyewe ajifahamu kile alichotumwa maana yake nini, ameelewa. Fadhahaba min fawrihi ila Bani Quraidha, mwanzo akaanza na Bani Quraidha, kaenda kwa Mayahudi kule, maana ndio wako ndani ya ile handaki, sio wako ndani ya Madina, kaenda kwao, na alikuwa ana urafiki na wao kabla. Fadakhala alayhim waqala, akaingia kule ndani akawaambia, qad araftum wuddi iyyakum wa khasatan ma baini wa bainakum, nyinyi mwajua mimi ninavyowapenda nyinyi, mimi nawapenda sana nyinyi, na mwajua ule uhusiano wangu mimi na nyinyi siku nyingi sana. Qalu sadaqta, akamwambia umesema kweli bwana. Qala fa inna quraishan laysu mithlakum, tizama Makuraish si kama nyinyi, Makuraish tofauti na nyinyi. Kivipi? Albaladu baladukum, hii nchi ni nchi yenu, Madina, nyinyi watu wa Madina. Fihi amwalukum wa abnaukum wa nisaukum, ndani ya Madina hapa kuna mali zenu, kuna wake zenu, kuna watoto wenu. La taqdiruna an tatahawwalu minhu ila ghairihi, kwa hivyo hamwezi kuondoka hapa mkaenda kwingine, mtawacha majumba yenu, mtawacha wake zenu, mtawacha watoto wenu. Wa inna quraishan wa Ghatafan qad ja'u li harbi Muhammadin wa ashabihi, na Quraish na Ghatafan wamekuja hapa kumpiga vita Mtume sallam na masahaba wake. Waqad dhahartumuhum alayhim, na nyinyi mmewasaidia wale mkasimama dhidi ya nani? Ya Mtume sallam. Wa baladuhum wa amwaluhum wa nisauhum bighairihi, lakini fahamuni kitu kimoja, Makuraish wake zao hawako hapa, watoto wao hawako hapa, mali zao haziko hapa, ziko wapi? Kwao huko. Fa in asabu fursatan intahazuha, ikiwa kweli watapata fursa kweli watakuja wavamia wamuue Mtume sallam na masahaba wake. Wa illa lahiqu bibiladihim wa tarakukum wa Muhammadan fantaqama minkum, ikiwa hawatapata njia basi wataondoka wawaacheni nyinyi na Muhammad, atawamaliza nyinyi, au watakwenda zao atawaacha. Msikia maneno haya. Qalu fama al-amalu ya Nuaim, watupa ushauri gani ya Nuaim? Dhalika ma kunna nabghi. Yeye ataka kuwaleta hapo, watake ushauri wake, wasemaje, tufanyeje Nuaim? Qala la tuqatilu ma'ahum hatta yu'tukum rahain. Sikiliza, msikubali kupigana kuingia katika vita mpaka watoe watu wao katika jeshi lao waweke rehani kwenu, kuwa hawataondoka hapa. Qalu laqad asharta birra'i, rai yako nzuri sana. Thumma madha Nuaim ala wajhi ila Quraish, kisha Nuaim akatoka kaenda kwa Makuraish. Waqala lahum ta'lamuna wuddi lakum wa nushi lakum, mwajua vile mimi nawapenda nyinyi Makuraish na mimi nawatakia kheri nyinyi ndugu zangu. Qalu na'am, sema kweli sisi tunajua hili. Qala inna yahuda qad nadimu ala ma kana minhum min naqdi ahdi Muhammadin wa ashabi, wale mayahudi washajuta sasa kwa nini wamvunja mkataba baina yao wao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wa innahum qad rasalu annahum ya'khudhuna minkum rahaina yadfa'unaha ilayhi, na wale mabwana washatuma watu wataka kuja kuchukua rehani watu hapa kwenu. Mwajua kwa nini wataka kuwachukua? Ili wawapeleke kwa Mtume Muhammad kule afanye nini? Awaue jamaa zenu ili wao wasamehewe kwa kuvunja mkataba wao. Kwa hivyo watakuja hapa watawaambia tutaka watu, na wakiwaambia wataka watu wasiwadanganye, mujue wataka kuwachukua waende wakawapeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yuwalunahu alaykum, kisha wataungana naye dhidi yenu nyinyi. Fa in sa'alukum rahaina fala tu'tuhum, tizama, wakiwaambia wataka watu mtoe rehani msiwape, msikubali. Thumma dhahaba ila Ghatafan, akaenda kwa Ghatafan kina Uyaina na Al-Harith ibn Auf. Faqala lahum mithla dhalika, akawaambia maneno kama, kisha kakaa kando. Alharbu khud'atun, vita kweli ni kudanganyana, kuhadaiana. Falamma kanat lailatu as-sabt min Shawwal sanata 5 min al-hijra, usiku wa Jumamosi, yani usiku wa kuamkia Jumamosi, Ijumaa kuamkia Jumamosi katika mwezi wa Shawwal mwaka wa 5 baada ya Hijra, yale makundi ya makabila ya Waarabu mbalimbali wakatuma mtu aende kwa Mayahudi. Anna lasna bi ardhi muqam, sisi hatuko hapa kuishi milele bwana, tukae hapa.
Washaanza kuangamia wanyama wetu hapa, tushaanza kusikia dhiki hapa. Fanhadhu bina hatta nunajiza Muhammadan, yani nyinyi kwa huko nyuma anzeni kumpiga vita nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anzeni vita na sisi tuungane pamoja tumpige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arsala ilayhim alyahud anna alyawm yawm as-sabt. Mayahudi wakatuma barua wakawaambia leo ni siku ya Jumamosi, kuamkia Jumamosi. Na Mayahudi walikuwa hawafanyi kazi katika siku ya Jumamosi. Waqad alimtum ma asaba man qablana hina ahdathu fi, na nyinyi mwajua yale waliopata wale wa kabla yetu walipokuwa wafanya mambo katika siku ya Jumamosi. Wa maa hadha, na juu ya hayo tuambie, fa inna la nuqatilu ma'akum hatta tab'athu ilaina rahain, na sisi hatupigani pamoja na nyinyi katika safu yenu mpaka mtuletee watu mtuwekee rehani hapa. Falamma ja'atuhum rusuluhum bidhalika qalat Quraish wa Ghatafan sadaqakum wallahi Nu'aym. Walipojiliwa na hizo habari Makuraish na Ghatafan wakasema, ona kumbe Nuaim ansema kweli, wale jamaa watataka rehani watu waende wakawapeleke kwa Mtume kule wasallam, ili wawe wataregeshewa ile heshima yao kuwa mkataba bado upo. Hivi ndio walikuwa watakufanya. Fab'athu ila yahud inna wallahi la nursilu ilaykum ahadan, na wao wakaleta message kwa Mayahudi, risala kwa Mayahudi, wallahi hatuwapi hata mtu mmoja rehani. Fakhruju ma'ana hatta nunajiza Muhammad, hebu nyinyi tokeni twende tukapigane bwana, tokeni twende tukapigane. Faqalat Quraidha, Banu Quraidha walipoletewa risala ile, qalu sadaqakum wallahi Nuaim, Nuaim aliwaambia kweli, simuona alisema hawa wataondoka watu wache hapa. So kwa sababu hiyo ndo hawataki kutoa, kama kweli si wangetupa watu. Fatakhadhala alfariqan, wote wawili wakavunjika moyo wa vita huku na huku, ikawa hakuna mmoja amwamini mwenzake, kila mmoja amuona mwenzake ajifanya mwerevu kuliko yeye. Wakana almuslimuna yad'una Allah ta'ala, na waislamu walikuwa wakimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, na dua ndiyo silaha kubwa ya Muislamu. Allahumma astur auratina wa amin rawatina, walikuwa wakiomba sana Allahumma astur auratina wa amin rawatina. Wadaa Rasulullah sallallahu alayhi ala al-ahzab, na Mtume salama akawapiza yale makabila mbalimbali yaliyokuja, akasema Allahumma munzil alkitab sari' alhisab ihzim alahzab Allahumma ihzimhum wazalzilhum, akawa yuwapiza na hii dua. Waqad sami'a Allahu du'a rasulihi wal muslimin, na Allah kweli aliisikia dua yao na akaitikia. Baada ya kuwa ile furqa imeingia baina yao, hawaaminiani tena wale walioungana pale, Mayahudi na makabila yaliyokuja kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza jeshi la malaika warihan, na upepo mkali sana usiku ule, upepo mkali ambao haukuacha hema libakie salama, wala hakuna sufuria iliyokuwa imewekwa juu ya moto kupika isipokuwa ilipenduliwa siku hiyo. Kukawa kuna baridi na upepo mkali. Fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha, Allah akaleta upepo na malaika wakashuka kuwanusuru Waislamu. Nani anayeweza kupigana malaika? Nani wawaona? Huwaoni. Ni kama utaki kupigana jeshi la Suleiman kwa mfano. Wahushira li Suleimana junuduhu min aljinni wal-insi wat-tayri fahum yuzaun. Nafikiri leo serikali yoyote ikiweka jeshi la machi vile huwa latia hofu na haiba kiasi fulani. Mara nyingi huwa katika zile sikukuu za serikali mbalimbali huwa waweka majeshi yao wakimachi pale, waenda sawa sawa, wafanya nini, wafanya mambo yale. Ile katika mmoja ya hikma zake ni mujue kuwa kuna wanajeshi hapa, kwa hivyo usicheze na amani ya nchi, usicheze na amani ya nchi. Tuna watu ambao waweza kuhami ile amani ya nchi. Sasa Suleimani ilikuwa jeshi lake likimachi vile, kuna majini, kuna watu, kuna na ndege hapo, ndege aina mbalimbali, kina hudhud wako hapo, njiwa, ni hawa ndege hao tunawaona.
Usiniulize na kunguru sijui. Na kuna wengine wanauliza maswali mengine ajabu ajabu. Na kunguru sijui, lakini ni ndege, tumtajwa tayr. Sasa hebu tuseme kwa mfano upigana na jeshi lina majini. Tuseme majini. Nyinyi mmesimama hivi mwanze kuacha kufanywa kitu. Mwanzo kuvutwa vutwa nywele tu. Mmezubaa kuvutwa nywele, mmezubaa mtabaki hapa. Hamjafanywa kitu. Sasa uje upigwe makofi sasa. Yuko wapi? Hakuna hata ukapiga risasi gani zisaidie chochote. Maana humuoni yule mtu na hadhuriki na hiyo silaha uliokuwa na wewe. Sasa vipi Allah atuma jeshi la malaika kuja kumnusuru Mtume sallam na masahaba? Hii hali ikawa nzito sana kwa Makuraish na yale makabila waliokuja, wakaingiwa na hofu sana, ru'b na hofu ikajaa katika nyoyo zao. Wakaamua wakae kikao. Na hapa pia tuona namna masahaba walivyokuwa wakimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mitingi kubwa yafanywa upande wa pili kule, lazima mmoja wao aende spy wa Mtume sallam akasikilize kule kwa zungumzwa nini. Mtume sallam auliza, nani atakwenda kwenye giza, baridi, upepo, giza, uende uingie katikati ya Makuraish na Ghatafan pale ndani, ukasikilize ile mitingi, kisha urudi umpe habari Mtume sallama, umwambie habari ni kadha wa kadha wa kadha. Nani atakwenda? Mtume sallama akamwambia Hudhaifa, ya Hudhaifa. Hudhaifa akasema ninatajwa kwa jina, kuna kukataa tena? Ingelikuwa imewekwa option ningenyamaza nyamaza angalau, lakini mmetajwa kwa jina Hudhaifa, simama nenda. Hudhaifa akachaguliwa na Mtume sallam. Tilka al-laila al-barida al-qarisa, usiku ambao ulikuwa na baridi sana. Mtume sallam akamwambia Hudhaifa, nenda nenda. Hudhaifa akawa yuaenda, lakini akapewa masharti na Mtume sallam, nenda lakini usiwachokore wale watu, usione kuko vile, usiwachokore wale watu dhidi yetu, waache vile vile. Na hapa ndio tupata faida nyingine. Kuna watu katika hawa Khawarij, utamwona mtu yuenda jivisha mabomu na nini, aenda kulepua katika nchi ya kafiri, laanguka jumba moja na huko yaanguka nchi nzima ya Kiislamu. Sababu yeye alikwenda kawachokora wale na kuwapa sababu ya wao kuingia katika nchi za Kiislamu. Tizama hikma alikuwa nao Mtume sallam, idhhab ya Hudhaifa, nenda ya Hudhaifa, wala tuharridhum alaina, lakini usije ukawachokora wale wakatugeuka huko. Hudhaifa asema nilivyovuka ile baridi mwanzo sikuisikia. Hapa ndio kuna sam'an wa ta'a, akamsikiliza na kumtii Mtume sallam. Ile baridi mwanzo asema ikaondoka katika mwili wangu, nikawa sisikii baridi ghafla. Amemtii Mtume sallam. Akivuka upande wa pili akamkuta Abu Sufyan amekaa kwenye moto, amefungua maungo yake, ile baridi amejiweka kwenye moto ili apate joto. Asema nikatoa mshale nikauweka kwenye uta, si huu ndo mkubwa wao, nikimmaliza sikuisha, nikiuvuta ule uta, fatadhakkartu qawla an-nabii sallallahu alaihi wasallam la tuharridhum alaina, nikakumbuka Mtume sallam aliniambia kuwa usijaribu ukawachokoa hao watu, wataleta balaa. Maana angemuua huyo Abu Sufyan mmoja, ile balaa ingelikuwa pale haisemeki. Sema nikauregesha ule mshale nikamwacha, kaondoka. Muona namna walivyokuwa masahaba wakifuata amri ya Mtume sallam, haongezi wala punguzi. Nimeambiwa hivi basi nafuata. Tayib, akaenda Hudhaifa akaingia katika mitingi ya wale mabwana. Msione Makureshi mmazuka, yani wankati kwenye mitingi. Mwanzo kabla ya kuanza, kina Abu Sufyan wakasema hapa kumeingia mtu si katika sisi. Sijui alijuaje. Nikasema hapa muna mtu si katika sisi hapa ndani. Lakini fanyeni hivi, kila mmoja amuulize mwenzake nani, ndio tumjue nani. Na Hudhaifa kweli yuko pale ndani, itakuwaje nikiulizwa hapa?
Hudhaifa akaanza yeye wa kwanza, wewe nani? Na wewe nani? Na yeye ndio fanya nini? Yuauliza. Alipoanza yeye kuuliza, wale jamaa wakaogopa kumuuliza kwa sababu haiwezekani mtu ana confidence namna hii atuuliza sisi na si katika sisi. Hilo likapita salama. Akabaki pale ndani mkutano, akabaki pale ndani. Magiza watu hawaonani. Akabaki mle ndani akasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Jamaa wameamua kuwa hapa hapatuweki tena hapa, tujiandae asubuhi isifike sisi hatuko hapa, twende nje tuni, tujisumbua tu. Mwezi na zaidi wamekaa pale na walikuwa hawajajiandaa kwa ajili ya kukaa pale. Fatahayya lirrahil, wakajiandaa kuondoka. Farajaa ila Rasulillahi sallam fa akhbarahu birahil alqaum. Hudhaifa akarudi na bishara kwa Mtume sallam, akamwambia jamaa wameamua waenda zao. Fa asbaha Rasulullah sallam وقد رد الله عدوه بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفاه الله قتالهم. Wakiamka masahaba hakuna hata mmoja katika Makuraish wala Ghatafan, wote washaondoka, hawakupata chochote katika yale walikuwa wakiyatarajia, wakaenda zao, wote wakaenda zao. Ghazwat al-Ahzab, Khandaq ama al-Ahzab, ni vita ambavyo vilipiganwa mwaka wa 5 baada ya Hijra katika kauli sahihi, na Makuraish walikaa na kuwazunguka Waislamu shahran au nahu shahr, mwezi au takriban mwezi mzima wamekaa pale. Na vita vya Ahzab havikuwa ni vita vya hasara kubwa, bimaana watu hawakupambana katika kuuana kwa mapanga kama vile vita vingine vilivyopita. Ilikuwa ni maaraka ambayo upande huu watu walikaa na upande huu watu walikaa, wakawa watupiana mishale peke yake, wala hakukupita vita vile vita ambavyo vinavyojulikana kama vile Badr na Uhud ilivyotokea, isipokuwa ilikuwa ni vita ambavyo vilionyesha nguvu ya Waislamu dhidi ya adui yoyote anayetaka kusimama dhidi yao, na ilionyesha kuwa lile jeshi dogo la Madina lishaanza kuwa na nguvu kuweza kuongeza ule utawala ulioko Madina na kuleta amani katika sehemu kama ile. Kwa hivyo jeshi ambalo si la kudharauliwa, si la kudharauliwa tena na mtu yoyote. Ikiwa amekusanyika makabila yote haya kisha bado wakashindwa na wale watu, basi watu wote watafanyia heshima, hakuna mtu atawakaribia tena. Mtume sallama walivyoondoka, Allah alivyowaondoa Makuraish na Ghatafan wote, akasema maneno yafuatayo, na ndio maana wasema wanavyoni hivi vita ndio vilibadilisha tarehe ya Uislamu. Akasema Mtume sallam, al'ana naghzuhum wala yaghzuna nahnu nasiru ilayhim. Kwisha. Baada ya vita hivi hakuna kafiri atakuja Madina. Sasa sisi ndio tutaanza kuzunguka, sasa tutawafuata wao kule waliko. Kwa hivyo baada ya hapa sasa subiri hivyo vita vinavyofuatia vyote itakuwa ni Waislamu ndio wanaotoka kwenda kuvamia, wala sio wao kuwavamia. Kwa hiyo yote atakayezungumza kuwa tunataka kuja kuvamia Madina, kabla hajaanza ataanziwa yeye. Khalas, Makuraish hawakuenda tena Madina baada ya vita hivi. Kwisha, vilikuwa ni vita vya mwisho. Na nafikiri mwaelewa, ikiwa Makuraish wameondoka na Ghatafan wameondoka, waliobakia nani katika maadui? Andak nani wambaki? Hujui nani? Ukijibu nitakupa shilingi 100. Maadui waliosimama dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ghatafan, Quraish na nani? Thalith man? Naye mtu. Naam, waliobakia ni Mayahudi. Nkosa 100. Mayahudi ambao walikuwa wapi? Madina, Banu Quraidha. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaona biidhnillah taala Atakwenda kuwapiga vita Banu Quraidha kama walivyovunja ahadi waliokuwa nao na Mtume sallam na masahaba wakati ambapo walikuwa wahitaji zaidi wa wanusuru. Biidhnillah taala, katika kikao cha kesho idha ahyana Allah tutaanza kuzungumzia ghazwatu Bani Quraidha biidhnillah taala. Subhanaka Allahumma hamdaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.